Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Naam, huhali gani ndugu mpenzi wa habari za michezo na burudani hapa nchini Tanzania? Karibu kwenye exclusive news tulokea msikoni kwetu hapa siku ya leo. Na hii inahusisha na suala zima la usajili kwenye vilabu vyetu vya hapa nchini Tanzania. Na siku ya leo bila kupotezea muda, moja kwa moja tunaingia pale kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Kama unavyojua ndugu mpenzi wa habari za michezo, ligi inaelekea mwishoni na klabu nyingi tayari baadhi ya wachezaji wao mikataba yao inaelekea ukingoni, na wengine wakijaribu kurenew, yani kuiongezea mikataba yao, na wengine wakiwa wanaendelea kufanya mazungumzo na baadhi ya timu tofauti tofauti ili kuweza kukamilisha dili la kuendelea kubakia kwenye timu zao ama kusajiliwa kwenye timu zingine. Basi leo tukujute na ufahamu na utambue kwamba leo hii kupitia ukurasa rasmi kabisa wa mchambuzi maarufu wa michezo hapa nchini Tanzania, hapa namzungumzia Shaffih Dauda, ameweza kuposti taarifa ambayo inasema kama ifuatavyo: Simba imekamilisha usajili wa beki wa kushoto Edward Manyama anayecheza Ruvu Shooting kwa sasa. Inaelezwa kila kitu kilikamilishwa jana, kilichobaki ni mchezaji huyo kutambulishwa rasmi. Kuna tetesi ziliwahi kumhusisha kutakiwa na Yanga, lakini kwa sasa tayari ameshamalizana na Simba Sports Club. Manyama alijiunga na Ruvu Shooting wakati wa dirisha dogo la usajili akitokea Namungo Football Club ya Ruangwa Lindi. Mabeki wa kushoto wa Simba kwa sasa watakuwa ni Mohamed Hussein, Gadiel Michael pamoja na Edward Manyama. Hii ni taarifa exclusive kabisa kutoka kwenye official account ya mchambuzi nguli kabisa wa michezo hapa nchini Tanzania, anamzungumzia Shaffih Dauda. Wewe una maoni gani kutokana na usajili huu ambao Simba Sports Club wameufanya? Please usisahau kusubscribe, lakini pia kudondosha comment yako hapo chini ili tuweze kupata maoni yako kutokana na usajili huu ambao Simba wameweza kudondosha hivi punde, lakini bado wenyewe Simba hawajautambulisha rasmi. Kwa hiyo tuendelee kusubiria, tutege sikio na macho tuone Simba ni lini wataweza kuthibitisha kumtambulisha rasmi Edward Charles Manyama, mchezaji beki namba 3 wa Ruvu Shooting, lakini pia ameweza pia kucheza timu ya taifa Tanzania, anazungumzia Taifa Stars. Mimi ni wako mwanahabari mwanamichezo kutoka hapa Bosca Media. Asante sana, na niseme endelea kuungana nasi kwenye taarifa mbalimbali zinazokuja hivi punde za usajili. Asante.